2,000, wewe unatoa 200. Baraka zenu kati ya hao watu wawili zitakuwa sawa? Zitakuwa sawa? Mnazosema hapana, muongeze miaka ya kuishi. Maana mcheke tu namna hii. Sasa ndo anayohubiri. Ni unao wako hamasishaji hawa, hawasemaki kingine ni kutoa. Amen. Amen. Sio lazima niseme kutoa, lakini ndio kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu nikushirikishe. Niliwaambia waliokuwepo kwenye semina, sisemi haya kwa sababu ya changizo, hapana. Nilienda huko mahali fulani kwa usalama wangu, watu zaidi ya 400 wakanipa 80,000. Mbona sikufukuzwa kwenye timu? 80 tu wamegoma. Kwa hiyo hakuna shida. Hivi tunawafundisha iwe endelevu katika maisha yako. Amen. Iwe baraka katika maisha. Katika maisha. Anatoa 200 cheche, kajero cheche. Kweli? Mtu amependeza kama mimi hivi nilivyo. Hii nguo ya bei 200 au 500 kweli? Tuko pamoja ndugu zangu? Naomba tubadilike. Huko mbele nitaipiga kuhusu watoto pia. Maana kuna mwingine akiona mtoto, mama hela ya sadaka 50, mtu anaenda na change bila aibu, tu 100 tu 200 200 za kuwapa watoto sadaka. Unawapandia roho ya umaskini, roho ya uchoyo. Jamani, kuna mambo ambayo yanafuata kizazi hata kizazi. Kuna familia fulani ni wasomi. Babu alikuwa msomi, baba msomi, watoto wasomi, wajukuu wasomi. Uongo kweli? Babu tajiri, watoto matajiri, wajukuu matajiri na kuendelea. Kile kitu kinafuata kizazi. Kwa hiyo wewe mzazi ukipanda maroho fulani kwa watoto, kizazi chako kitakuwa tu hivyo mpaka huko. Sasa ili kizazi chako kikae vizuri, fanya vizuri mbele za Mungu, toa sadaka nzuri ili uzao wako uwe na baraka. Kwani ni nini? Simeandikwa. Utakapokuwa mtoaji, maana amesema ukishika sheria yangu na kutendea kazi nayo kufundisha leo, utabarikiwa uzao wako. Simeandikwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Shida na Biblia haisomwi, ni Jumapili kwa Jumapili. Kuna mtu alipotoka wiki jana imewekwa hivyo mpaka leo imeshashika vumbi. Mwanangu nataka kitambaa, haisomwi. Kile kitu ninachokisema hapa kiko kwenye Biblia. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mtu wa mifano. Mna mchungaji wetu hapa, mchungaji Rumambo. Baba yake mimi ndo alikuwa bosi wangu kazini. Alikuwa bosi wangu? Nilikuwa serikalini, lakini mkuu wangu wa kazi alikuwa baba yake na huyu mtumishi wa Mungu. Baba yake huyu alikuwa ni mkarimu, ni mtoaji, si niongee nini. Sasa watoto wake wote hakuna mchoyo hata mmoja, maana hawa, huyu alikuwa bado mdogo sana na wengine walikuwa wakubwa kidogo, wengine wadogo kabisa. Yaani hawa dada zake, kaka zake ni wakarimu, wote ni wakarimu. Walitoa ukarimu kwa nani? Kwa baba. Amina.
Amen.
Jana hapa mtumishi wa Mungu akasema hata kama unakula hotelini, twende nyumbani kwangu upate chakula. Maana wachungaji wengine sana sana kula hotelini, kwani inanihusu nini? Lakini jana nimekula kuku mzima hapa kwa mtumishi. Pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupande roho ya ukarimu kwa watoto. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Ila naomba siku nyingine mkisikia semina jamani mje. Kuna watu kweli wana sababu ya msingi, lakini wengine hapana, mlikuwa tu nyumbani. Uongo kweli? Si ni michango tu, tutaenda tu Jumapili, si ni kutoa tu michango. Sawa, ninahitaji michango sana, lakini pia ningekuona kwenye semina ingependeza sana. Tumejifunza vitu vingi ambavyo siwezi kuvirudia, haiwezekani. Haiwezekani. Naomba nipate mtu mzuri sana wa kunisomea. Falme wa Pili sura ile ya 4. Falme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 8. Amepatikana wa kusoma?
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, hata ikawa siku moja Elisha
Mpaka 17, mpaka 17, 8 mpaka 17.
Hata ikawa siku moja Elisha alipokwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Asante, asante msomaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma habari za mwanamke ambaye hajatajwa jina, ila ametajwa kwa mji anaoishi. Mwanamke Mshunami, mwanamke wa Shunami, mwanamke wa Mwinyi. Amen. Huu si ni mtaa wa Mwinyi, kama wengine mnatoka Mpipuri, hiyo mimi hainihusu. Mimi najua kanisa mahali lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Ametajwa mahali anapoishi. Lakini mwanamke huyu sio hilo tu. Biblia inasema ni mwanamke mwenye cheo, mwanamke aliyesoma, ana cheo chake, ni kiongozi kwenye kazi yake. Biblia imenyamaza mume wake alikuwa ni nani? Mkulima, mfanyakazi, mfanyabiashara. Japo walimu wa theolojia wanasema, wasomi wanasema alikuwa ni mkulima, lakini hakuna uhakika. Tuko pamoja? Nachotaka kuzungumza ni kwamba mwanamke huyu alijitolea kumhudumia mtumishi wa Mungu. Tumesoma Elia katika Elisha, samahani, unajua Elia na Elisha nikikosea msinishangae, majina yanayofanana namna ya kuanza kutamka. Elia, Elisha. Tunaongelea Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Elisha mtumishi wa Mungu katika mizunguko yake ya huduma akapitia malangoni kwa huyu mwanamke. Naomba hizi habari mnazifahamu sana ninyi watu wazima, hasa mliokoka siku nyingi. Usinibabaishe, mimi ndo na hela humu ndani. Uongo kweli? Mwanamke akishaanza kumiliki hela, mama yangu, ni shida. Lakini huyu mama kwa sababu anajitambua akasema, nisiharibu hali ya hewa, ngoja nimshirikishe mume wangu,